So then it means leadership is limited. It's a prestige. Ni kitu ambacho hufai kuweka kwa mtu shagala.
Bagala.
Ni kitu ambacho mnafaa kuzishika hivi. Ukikiweka kwa mkono wa mtu anajielewa, jamii na ukikiweka tu kwa mkono wa mtu ajielewi, 5 years wasted.
Kuna Mtu, tunasema mtu ambaye yuko kishelebehenga shelebehenga. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, karibu sana hapa ndani ya Barisa 101. Hapa siku zote tunakwambia kwamba tuna hadubini ya fursa, elimu na burudani. Kikubwa ni kwamba kwenye fursa tunatengeneza mazingira ya kuhakikisha kwamba wewe bana unapata fursa, namna ya kuweza kujitoa, namna ya kuweza kufika juu. Lakini kwenye elimu tunasomeshana, na kwenye burudani unapata kujua mengi tu ambayo kwamba ni ya sanaa mbalimbali. Mpira ni sanaa, lakini mziki ni sanaa na vipaji vingine vyote bado ni sanaa, na hilo ndo kubwa ambalo kwamba bila shaka tunalileta ndani ya Barisa 101. Mimi hapa ni Barisa. Kawaida siku zote mtembea pweke hanenepi, anayetembea na mtu hupata utu. So siko peke yangu. Yeah.
Ndio maana umenenepa. Mimi kwa kawaida wananiita Meza and kama ulivyoambiwa, karibu ndani ya Barisa 101, ambapo kwamba tunafahamishana mengi, lakini mwisho wa siku una chochote ambacho kwamba utakuwa unatoka nacho sawa sawa, ikiwa ni stories za inspiration ya kuinspire vitu kama hivyo, tunaelimishana, unajua mwisho wa siku tunajengana na kufikishana mbele. And leo tukasema tutembee, tukaja kwenye watu ambao kwamba
Leo umetembea.
Mkuja Nyali.
Unajua kuna kizungu anasema kuna kuishi na
Hicho ni kizungu, umesema kuishi, Kiswahili
kuishi, ngoja Kiswahili, lakini kizungu kuishi ni
ni living. Ni nini? Sijui.
There is living and staying. So there are some people who live.
Oh, kuna watu ambao wanaishi na kuna watu ambao wanakaa.
So tumekuja kwa watu wenye wanaishi.
Wanaishi.
We, watu wanaishi, eh. Haya, karibuni.
Kule kwingine tunabambanya kustay.
Una maneno.
Karibuni, karibuni.
Okay, so karibu sana uweze kujitambulisha alafu tuendelee.
Asante. Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Alfayo Nelson. Ni kiongozi hapa kwenye eneo bunge la Nyali.
Okay.
Kwa hivyo ni kijana ambaye ameishi na kukua hapa na currently tuko katika community service.
Alright.
Kutangamana na jamii, kuangalia mambo ya gaps hapa na pale, kuona ni vipi tunaweza tuka create impact katika jamii, but not just impact but lasting impact. So that's why we are here. So nilipopata request kwamba nyinyi ambao pia ni fellow youths mko na initiative na mngetaka tushikamane, nilisema why not? We are here for us.
Yeah.
Yes.
Okay.
So tuanze moja kwa moja. Alfayo, alright?
Naam. Yes.
Yule anayekutizama pale pengine atataka kujua Alfayo ni nani? Yaani huyu Alfayo, tukimzungumzia Alfayo Nelson ni nani?
Yes. Asante. Ni swali ambalo nimekutana nalo most of the time. Wakati una engage katika initiative fulani, a sector of the community wanaweza kudetach wakaona wewe ni mtu fulani ambao sio kati yao sana. Alfayo ni mtu tu wa kawaida, kijana, baba, mtoto wa familia fulani na pia ni mwanajamii. So basically ni kijana ambaye anatoka Nyali, currently naishi wadi ya Kadzandani, na ni kijana ambaye amelelewa na kuhusu kupitia jasho ya jamii na kupitia inspiration ya struggles za kila siku za mwanajamii, niliona kwamba niko na passion ya kuweza ku give back to the community, but sikutaka kuifanya tu kirejareja. Remember, the community invested in me in a big way, nikawa brand kimasomo. By the way, nimefanya degree in economics in Kenyatta University.
Okay.
I did masters in public policy and administration in the same university and currently pursuing international economics.
So I see myself as a person ambaye jamii imeweza kuinvest na sasa niko kwenye upeo wa kuona vitu vingi japo at a very young age, na nikasema nitumie hiyo opportunity ku give back to the society. But pia kuna ule msemo ambao unasema ukitaka kwenda mbali tembea peke yako, lakini ukitaka kwenda mbali zaidi tembea na wenzako. Mimi nataka nishike mikono ya watu wengi katika jamii waje kwenye level yangu ili tuisukume jamii mbali zaidi.
Okay.
Basically that's Alfayo. And also apart from academic na hiyo background information, niko katika public service. Mimi ni nimekuwa kwenye public service now almost 15 years, dealing with community initiative project both at government and non-government stages. So ni kijana ambayo pia ako na upeo wa experience mkubwa sana wa kuhandle this initiative, na ndio maana nikasema mbona niende nikagusa miradi za watu wengine, yet mambo ya masomo academic niko sawa, experience, kuinteract, kuengage, kukuja na creative ideas, kuimpact jamii niko nayo. Why don't I coin mine nisaidie jamii yangu? Maanake Nyali yangu ni fahari yangu.
Wow.
Naam.
Must be very bright, eh?
Very bright.
Eh, shule mwana uchumi.
Economist.
So, shule perform aje? Kuanzia hapo high school.
Msiringe mimi, eh?
Eh?
Tuanze hapo msingi, hapo msingi.
You know, msingi, I would say so. Let me just be generic in terms of primary, I did so well. In fact, nilikuwa one of the people ambao walipata above 400.
Okay.
Remember, it was out of 500.
Okay.
Yes, then nikaenda high school, definitely pia nikapata grade nzuri ambayo
Shule ilikuwa gani? Hiyo primary.
Primary ilianza pale Amani, then nikapelekwa Bara boarding.
Oh.
Boarding.
So nikapelekwa Bara.
Huko bado ulisomea hivi?
Nisoma Bara Siaya, kuna shule ambayo inaitwa Ndere Boys Boarding.
Oh, okay.
So tulipoanza Amani, sasa by class 5 mi nilipelekwa tender age, mtoto bado mdogo, nikapelekwa boarding, nikamaliza mpaka class 8, then I scored above 400. Was attached to national school. Then as a result of mzazi kutojiweza, ile chance yangu ilichukuliwa ya national school, niliitwa Maseno.
Ya national school.
So wakati ilichukuliwa, I had to be niende secondary school ambao nilikuwa nianze hapa Aldina.
Ah,
Then my mom, my champion is my mom, amekuwa akinisukuma sana, akapata shule pia kule Western panaitwa Musingu Boys. So then hapo pia nikasoma kuanzia form 1 to form 4. Then nikapata A minus. Then I went to university. So nilipopata university pale KU, nika enroll under economics program. I became a student leader, the president. Yes, na within record 4 years I was doing economics, but nikawa nime create a parallel course, CPA. So wewe unasoma huku na mimi pia nafanya hii ingine individual, nikasukuma hizo courses mbili zote nikamaliza kwa pamoja.
Kwa pamoja.
Mungu haachi mja wake.
Kweli.
Immediately because I was a leader, I got now opportunity to access a chance to access early opportunities. Then nikapata opportunity kwa serikali immediately.
Wow.
I could not suffer twice. Yani ni suffer nikiwa mdogo, then Mungu hawezi kubali.
We, na
Mungu hawezi kubali.
Huwezi pigwa mara mbili.
ameona, ameiona bidii yako.
Yes, so we interacted with people like kina Babu Owino at nini at campus stage. I was a student leader.
Wow.
So then I was attached katika mambo ya serikali. Then immediately nikasema now nisisahau kwamba mimi background yangu ni umasikini. Nikapata kazi, nikalala, nika enroll masters. So part time, and it was, by the way, acha nikwambie, it was so tough. Imagine then I was working in Malindi na I was masters nilikuwa nafanya hapa KU.
KU Mombasa.
Well, yeah. Weekend nzima tulikuwa twasoma pale. Saturday tuko na lessons nne, Sunday tuko na lesson. Mimi I never knew my weekends. Na remember that was self initiative, si ati mtu alikuwa anakusukuma. Yes.
Hujalazimishwa like
Yaani unataka kusema at this age wewe huko wapiga sheshe?
Yes. Ah, uongo, uongo kazi.
So.
Mimi I was, do you know why that was necessary?
Yes.
Mimi nimekuwa kwa familia ambayo ina struggle.
Then familia ambao mama amekuwa katika kipaumbele katika kututafutia. I used to see my mom being humiliated. That's why I stand, by the way, I stand for girl child sana.
Wow.
Mamangu alikuwa anakuwa humiliated, crying. Wakati fulani sisi tunawekwa kando, hata opportunity like sasa hiyo national school, si ati mzazi hakuwa anataka, ni kutojiweza tu.
Yeah.
So nikasema, is it kasheshe ama should I make my parents proud ama niende hii mambo ingine?
Shule ukarefu.
Uende.
So within a record one year, and I never, despite kwamba niko job 5 days, weekendi hiyo naenda nafanya hivyo, I never receipted any unit. Nikafanya, nika graduate Kenya.
Wow. Wasema hakuna masupu.
Hakuna kabisa. Mimi by this sijaipata supu kuendelea kwenda mbele, and people who are with me at that level could tell you about who is Alfayo.
Wewe ni chafua kuchafua.
Even at primary, secondary level, sisi tulikuwa magwiji wa mathematics nini. In university, let me tell you a story.
Wacha.
In university, wakati nilikuwa fourth year, lecturer wa first years kama hayuko, alikuwa anaitwa Dr. Muchai Muniu kutoka Nakuru, ananiita niende nikafunze first years. So nilikuwa fourth year, sija graduate.
Alfayo una sifa.
Sikudanganyi, sikudanganyi. Dr. Muchai Muniu, Kenyatta University.
Wewe ni student, lakini uende ukafundishe.
Mimi ni student fourth year. First years. I was tena inaitwa microeconomics.
Si nimekuambia ni genius.
Yes, microeconomics.
I told you.
And you see now, see, you told me to tell my story.
Yes.
Yeah.
Yes, I should not now fear saying everything. I was there and we finished. Na wakati tumemaliza hii mambo ya masters public policy. So nikasema, I'm not happy where I am.
You want more and more.
I was not born to be coined in a cage of employment. Do you know what employment means? It means everything has been designed for you. Yours is to follow up. There's no exercising of the mind.
Oh.
Hakuna.
Ah.
Kuna msemo niliupata unasema employee follow instructions but an entrepreneur, hilo neno wewe hebu niambie
Yes. Yes. Entrepreneur.
anafanya there is, nimesahau hiyo kitu yes.
Ana create hizo systems zake mwenyewe.
Yeah.
I wanted to create. That's why nikasema, for how long will I be in this cage of employment? It is not to paint employment field vibaya, because by the way, acha nikwambie, for any serious person, employment should be a stepping stone.
Yeah.
Yeah, you should not be there forever.
Kabisa.
Those are gone days of our parents. During our parents' time, the economy and the system was not opened. So employment was a prestige. You get the point?
Oh, yeah.
Kina nani wanafanya kazi sijui KRA, kina nani, that was prestige.
Wale watoto nani wako jeshi.
Yes. Mpaka ikaitwa Kenya Pesa.
Yes, wako jeshi. For now, employment should act as a stepping stone. And therefore, mimi in my mind, I say, for how long would I want to be in employment field?
Okay.
So nikasema, for me to be able to access my dream and my passion and my happiness, I should be able to exercise to go back to school.
Ndio.
Wow.
So nikachapa hiyo masters, kuchapa masters, then I said, but I've been economist from the beginning. So nikasema wacha ni venture into international economy. So sisi ndio wale watu ambao ukiambiwa Kenya shillings imedepreciate, we can answer that.
Wow. Ah.
Ukiambiwa kwamba Kenya ina export chai, inafaa kuexport ama inafaa kuimport, we can tell you that. That is where my happiness belongs.
International
Economics.
Niko na swali before uendelee.
Yes.
Umesema kwamba mshahara ama kuajiriwa inakupa nguvu ya kuenda, lakini isiwe ndio kitu
Is a stepping stone.
haikufanyi.
ambacho unakitegemea. So swali la haraka, Alfayo, yule anayekutizama pale, nimeajiriwa, nafaa kuchukua muda gani kujiondoa kwenye kuajiriwa?
It is dependent, inalingana. Wajua nguvu kwanza inalingana na nguvu ya kazi yako.
Okay.
Yes. Mimi as I told you, sijipigi kifua, but kwa tuseme mercy of God, nilitoka nilipomaliza shule with the leadership, kwanza nikaingia tu kwa managerial position. So already I was a manager. From nini nikakuwa manager. So already
Toka chuo ukienda kuwa manager.
Wewe kwani wewe ni yule last born wa Mungu?
Unajua saa zingine unaweza kuexperience baraka mpaka you feel like, am I the last born?
Sasa kuna watu sasa nikuulize sasa nikuulize swali. But then let me tell you something, my sister. Africans, we've been put to an environment that we are used to suffering to an extent that when a door is opened, you feel like it's not real.
Hey,
That is the life you should live. Why should you suffer?
grab it like
Why should you suffer? You tell yourself, Uhuru babake alikuwa president.
Jibu swali.
Yeye akarudi akawa president. That should be questionable than me being a manager immediately. Kwani is it a preserve of one community? But you see now, we should not blame the President Uhuru.
unatoka shule unaenda kwa manager.
It is plan of God. If God could say, out of how many households do we have in Kenya? God could say one household will produce two presidents. Why is it so weird for one person to be a manager immediately?
It is not weird.
Yes.
From a humble background, eh?
Let's open the structures of our mind.
Kabisa.
Okay.
Yes, let's get used to unasema praise and persecution. Let's get used to success. It should be the tone of the day.
Kabisa.
Yeah, lakini sasa shida yetu ni kwamba we want to see somebody suffer ndio tuone vitu ni real.
Struggling like
Kwani Afrika ndo shetani alitupwa? We are not going to give that. Because now let's get it this way.
Yes.
We say we associate success with late age. How old is Elon Musk?
He's not
Why is he? It's not for you to answer that question. I'm just trying to exercise your mind.
Yeah.
Yeah.
Now, why is he richer than Bill Gates? And Bill Gates is old. So it is the environment. Now, let me answer your question.
Yes.
How long would you take? Because umeniuliza swali.
Yes.
Kwanza ina depend ni kazi gani unafanya.
Ndio.
Because usiende na euphoria kwamba hii inafaa kuwa stepping stone. Hapana. Kuwa tactical, strategic and creative.
Yeah.
Kwanza hiyo kazi ambayo uko nayo inakuwezesha kiasi kipi kuweza kujipush.
Ndio.
Hiyo ni number one. Environment ambao una operate, is it supportive? You get the point? And
Hapo kwa supportive, eh?
Yeah.
yes, and then lastly, the background, the background where you are coming from.
Director ashaelewa hiyo.
Yeah.
You should be able to be the pride of the family. You should be able to put things stable first so that ukiacha si ati tena unawaangusha wanabaki kule, so that if ukikosa huku tena familia imerudi.
Mnaanza tena.
Yeah.
Imerudi nyuma.
So somebody could take even 2 years in employment na akapata stepping stone, mwingine akatake 10 years, still not bad. The issue here is tumeachieve ile kitu tunataka.
Okay.
Yes.
Well,
Alafu Mungu, let God be the primary issue in operation zako zote.
okay. Haya. So huu umeona utangulizi huu, yaani hapo ni kama ambaye hatujaanza, yaani tumekupatia utangulizi, utangulizi wenyewe
Ni kupatia changamoto ya kwamba it doesn't matter kule kwenye unatoka,
umetoka,
Yes.
lakini limradi una lengo
bongo linafanya kazi,
Yes.
pale mbele, yes, utafika.
mtazamo wako ni upi? Okay.
Alikosa kuingia national school ambayo kwamba alipata, lakini amefika hapa alipo na ako na masters, ako
Yes.
Na saizi ana pursue
na bado anasoma
Hey, we are pursuing
international economy.
international
economics.
economy.
Yes.
Yeah.
Alafu hapa kwa hili jina Alfayo,
Nelson.
angalia ngozi si mzungu.
Ah, what about the name? Sijaelewa kwanza.
Unajua tu no, huyu anaitwa Salim Barisa.
Alfai.
Yes.
Naitwa Salim Said
Salim Said.
Said Barisa.
Barisa. Yes.
Yes.
Barisa hiyo moja kwa moja nitajua huyu si masuala ya ukabila wala nini.
Ah, no. I'm getting you already.
Yeah.
Yes.
Medza Mwangemi tena unajua
Kama ni Mtaita, kama ambaye si Mtaita.
Kweli. Kweli.
so Alfayo.
No, Alfayo seems to be a unique but not conversant name.
Oh.
Okay.
That's what I've seen. So that now, when you, in every 20 people, you hardly get who is Alfayo. And to me, I think that's the lot I want to belong. I don't want to be ordinary, yes.
Okay.
But it is a name that is there.
You want to remain unique.
Oh, unique.
Yes, unique. That's the lot I want to belong. Because in uniqueness, there is easy identification. You can be identified easily. I'm Alfayo Nelson. Alfayo is still an African name. Nelson is the son of Nel.
Oh.
It is a name that came from the Asian quarters. And in Africa, it was formally introduced by Mandela. Yes, so Nelson is an English name. And if you If you take concentration on the background of your name, me, I did research and I realized there was somebody called Nell. So it came from in those Greek kind of culture, if you could be called Ben, then your son would be called Benson.
Oh.
They call Nels, Nelson. You get the point?
Oh.
Yeah. So yes.
So wewe ni Nelson. So Nelson Alfayo.
Yeah.
Now, so Alfayo sasa, tunakujua Alfayo Nelson, lakini hapo mbele kukaongezeka foundation.
Hope Foundation.
Hope maneno mawili sasa.
Foundation.
Hope Foundation.
Foundation.
Foundation kwa lugha ya Swahili ambayo tumeizoea sisi ni wakfu. Na
Mwabaya nishughulikie maji.
Na foundation ama wakfu inafanya vitu vingi. Ni kitu gani ambacho kwamba kilikupa msukumo wewe ukaja na hii wakfu ama hii foundation?
Na hiyo foundation
Lakini pia badala ya Alfayo Nelson Foundation ikawa ni Alfayo Nelson Hope
Hope Foundation.
Hope Foundation.
Foundation.
Okay.
Yes.
Hilo ni swali nzuri tu ambalo pia nalipenda.
Yeah.
Now, mimi nimewaambia kwamba nimekuwa katika familia ambayo ilitegemea majirani katika kuwezesha vitu zake.
Okay.
Even the time I was going to university nikaitwa, bado nilipigiwa harambee ili ya nilichangiwa.
Okay.
So now after coming back nili access the community, nikaona kuna gap. First of all, when political class would come during political time, alafu wanapotea, then they come back tena again during political. Hapa huwa kuna gap. There's a lot of struggling and whatever for the community. The community is left alone. Secondly, the society have got local and international humanitarian organizations ambao wanakuwa katika society, but unapata kwamba wao pia due to limited resources and ineffective policies huwa hawezi cope katika zile community. So huwa wakija, first of all, huwa wanapata challenge ku achieve objectives zao. But secondly pia, because they are not attached to those communities, unapata huwa wanakaa kidogo alafu wanadisappear. So nikasema ningependa ku come up with an organization ambayo it's long term, sustainable na inakuwa katika jamii kwa kila siku. So that even hata ile time ambayo hakuna politician, we would still do what? We would still be, hakuna politician, we still have an initiative ambayo inasimama na watu.
Ina operate.
Unanielewa? Just put there.
Yeah, kwa
So now nikasema now the only way to do that is to bring the youths together. Youths ambao wanakuja hapo within the society, put the youths together so that the youths can drive this initiative. So it is an initiative that is driven by the local youths, energetic and very creative youths.
Okay.
And to solve the problem of limited resources and ineffective policies, to come up with the regulations within our setup to encourage issues to do with volunteerism, community engagement. You get the point?
Yes.
So that even at the time we have limited resources, we can still proceed. But because sisi ni watu ambao, especially me, ni mtu ambayo I have a lot of network outside, we've also put robust resource soliciting system outside there, so that tuko na marafiki ambao constantly wanatukumbuka. Even kama tumenyamaza, they will just call and say, "Vijana, mnaendeleaje? And can I add something apart from the little that already you have?"
Okay.
So volunteerism, community engagement, robust system of resources solicitation, hizo zote zina come together kuhakikisha kwamba hii foundation ina move. Na imagine we started in November 2022.
2022.
Okay.
Now this is our third year. We are headed the fourth year. I think it is a time ambayo imeprove kwamba the project is sustainable and a project imeingia kwa jamii. So, and to me now, I'm living a dream.
Okay.
Yes.
Okay.
So hapo hapo kwamba 2022 mpaka sasa hivi na una feel like kuna hatua ambazo kwamba umepiga.
Yes.
Labda tuanzie tu ni kitu gani ambacho kwamba kiko katika hiyo foundation, yani yale maswala ambayo kwamba mna deal nayo katika jamii.
Good. Now we put them into different factions. Eh? Kwanza tuko na education sector.
Okay.
Education sector, we believe that ukifunza mtoto umefunza jamii. And a large chunk of resources from my foundation goes towards that sector.
Wow.
Education impacts to Economic empowerment, community empowerment, community development and individual empowerment. When people are educated, watakuwa watu ambao wako skilled, then they will perform or prosper in an employment field. Then it means community itakuwa ita grow, si ni hivyo?
Yeah.
So we sponsor students at yeah, primary, secondary.
Primary.
We partner with vocational training institutes kuhakikisha kwamba tumesaidia in skilled education, hairdressing, beauty, driving. Even just last week nilikuwa nimekuwa invited na IYF kuweza kugrace the occasion ambao watoto almost 4000 walikuwa wana graduate and I was there. We've partnered with Bodaboda of Nyali kuhakikisha kwamba constantly tunafunza wale watoto, we sponsor bodaboda, wanafanya driving. So that is scholarship. Number two, under education we do what is called sports and extracurriculum activities. We need what is called holistic development, si mambo ya masomo pekee. We believe tukikuwa na community ambao watoto pia wamekumbatia sports, kutakuwa na mambo ya talents, kutakuwa na mambo ya well-being, pia watakuwa vizuri, lakini pia kutakuwa na discipline. Yeah, health wise na discipline pia. So we support sports and curriculum through organization of tournaments, but also even in schools we organize and support sporting activities, football, music and so on. Finally, under education tuko na kitu inaitwa digital literacy. So katika shule we support by, we realize that we have schools but hawana machines. Unapata shule hazina computers. So you realize that kuna digital libraries. These students should be able to compete with other students within the country, but hawana hizi vitu.
Hawana hizo resources.
So we supply computers to equip our schools and whatever. Hiyo ni education. Ya pili, tuko na community economic development. Hii tuna support groups. Ya kwanza tuko na kitu inaitwa environmental stewardship. So kila siku tunafanya beach cleanups, we plant trees in line with government programs. We partners with chiefs and other departments. Ya pili tuko na social inclusion program whereby we support religious programs like tukiwa na Waislamu wenzetu wakiwa na Ramadhani, tunawasupport mambo ya tende, vyakula.
Tende, Vyakula.
We also support madrasa. Kuna mosques hapa Nyali ambazo parents hawawezi support zile kulipa zile fee na unapata kwamba zile ndio zina support walimu na kila kitu.
Fees za madrasa.
So we go and fund. Bashir tumefanya kule Frere Town and a lot of places. Even Christians, we go to churches, we support church development. You get the point? Then under community economic development tuko na kitu inaitwa youth and women economic development. Tuna support magroup. Tuko na grupu za kina mama. We go there, we sit with their leadership. Tunaangalia ni nini ambao wanakosa. So up to now tumeweza kusupport almost 100 groups ambazo za PWD, women na youth. You get the point?
Okay.
Ni kuspur economic activities within the community. Lastly, tuko na kitu ambacho kinaitwa security. We partner with the chiefs, we partner with the district peace committees, we partner with wazee wa vijiji na hao kuhakikisha kwamba the security of the place is well. Na huwa tuna support chief barazas. By the way, my foundation so far tuko na 15 tents ambazo ziko branded. Hizi 15 tents zinasaidia jamii. Chiefs tunawapa free kuhold baraza. Kukiwa na mambo ya matanga kwa jamii, harusi, we give them. You get the point?
For free.
For free.
Wow.
Na hata hapo tuko na health program ambao kukiwa na health activities na mahospitali, we support blood donations na kadhalika. So I've talked, yes, so I've talked about
Ukiwa na harusi, because I'm planning like nitakujia.
Utakujia, eh? So in a nutshell, it's education, community economic development, security and health.
Security.
Yes.
Okay. So katika hayo matatu,
Yes.
hapo kwa education, ukasema kwamba mnafanya sponsorship.
Yes.
So like kuna vigezo vyovyote ambavyo kwamba labda mnaviangalia kwanza before mfadhili huyu?
We call them criteria.
Okay. Yeah.
One, this fund or this foundation is only for the underserved within the community.
Watu ambao tunaona kwa macho ya kawaida hawajiwezi na sio No.
So mnaangalia.
Kuona ina maana yake pia. Kuna criteria because we have stakeholders within the community ambao tunawareach, wanatusaidia katika assessment. Kwanza kupitia shule, ukienda shule utapata mtoto mmoja ana fee balance nini. Ukienda kwa kanisa ama mosque utapata mzazi mmoja yuko pale, in fact anachangiwa. Ukienda katika mitaa ya mabanda, we call them slums, utapata kuna mama ambaye ni mjane, anaishi kwa nyumba imechakaa, mvua ikikuja inasomba vitu, ako na watoto nane na wote wamebaki nyumbani, hawaendi shule. So you see, ndio ile kuona sasa. We have outlaid open and non-partisan procedure ambao tunatumia kuhakikisha kwamba tumefikia watu. Our activities are never politicized. I tell my people that we need leadership, we don't need politics. Yes, because leadership creates direction, politics creates confusion. So huwa tunaambia watu tuache siasa, let's help our people.
Okay.
Yes.
So mimi nitakuja hapo kwenye swala la usalama. Sehemu kubwa ya vijana tena wadogo tushawaona wakikamatwa, wengine wakipigwa. Kwenye swala la usalama pamoja na hii initiative ambayo kwamba mko nayo kama Wakfu ama Foundation, ni namna gani ambayo kwamba mnafanya kuhakikisha kwamba hawa vijana tunawarudisha kwenye line ya kwamba kuna maisha mazuri yasiyokuwa na mwanzo ambao kwamba ni mbaya ambao umeharibika?
Number one, creating reform programs. Kuna kikundi cha reformers within Nyali. So wakiwa na activities zao, we are always front katika kusupport hizo activities. Nyali Reformers. Hiyo ni number one. Number two, putting them into groups. Nimekuambia tuko na community economic development programs. Kuwaweka kwa makundi, if they already have initiative wanafanya, tuna support. For example, hapa Mkomani ile ya kina Ochogo inaitwaje ile? Yes, kuna activity, wako na program ya maji. Sasa wao walipewa tu tank na mwanasiasa fulani ikaachwa pale. Tukawatengenezea shed, tukishawatengenezea shed tukaweka maji na tuka create security. So wale vijana sahii wanauza maji, wako na crate ya mayai na kila kitu. We also have youths but disabled in Kadzandani. Kama ile ya people with epilepsy ambao pia tuliwatengenezea, tuliwajengea ile structure na maji tukawaletea, wanaenda. So creating reform, supporting reform activities, putting them into groups, trying to empower them through scholarship program. Hawa tunawarudisha shuleni. Kumbuka hata tunagusa mpaka bodaboda. So through partnership with the vocational training, kama sahii tumepartner na Ndovu, Ndovu Driving School, bodaboda na hawa youths wanarudi shule. Sahii tukiongea, just last month nilisupport 200 bodabodas, reflectors, kuwa support na furnitures kwa ofisi, But also nika sponsor, those were 10 for a start.
Ofisi yao.
Na previously we had done 20 side ya Mkadzandani, ambao saa hii I think there's a picture ambayo ilikuwa ina circulate inaonyesha tayari wanafunzwa na watapewa DL na kila kitu. So we take them back to school as a way. Lastly, we create harmony between them and operatives that can assist them. I've told you tuna engage kama chiefs, hawa departmental heads. Sasa kwa mfano chiefs na hawa mapolisi, they engage in security. Tunasema securitization of the community. Wale huwa tunaongea nao and we create bond between them, because tulipata pia kuna rift between the youths and this, so ile pia ina enhance insecurity, na wakati hao watu ambao wanafaa kuwasaidia hawasikizani, unapata kwamba kuna repulsion. So we come to create bridge, to bridge the gap, kuhakikisha kwamba there's a good working relationship. That's why we invest in barazas and we ensure that they are recruited to attend those barazas.
Okay. Kuna hapa kwenye hii namba 2 kwenye masuala ya uchumi. Najua watu wakisikia kwamba kuna kusapotiwa kwa vikundi, hata ule mtazamaji pale mara hiyo hiyo ashafikiria, amesikia kwamba kuna Alfayo Nelson Hope Foundation.
Foundation.
Na sisi tuna kikundi chetu na tuna certificate. Like ni criteria gani ambayo kwamba mnatumia kuwasaidia hao wenye vikundi?
Na labda mnawasaidia na ni pesa ama ni kile kitu ambacho kwamba wanataka. Labda kuna wale wengine ambao kwamba wao wamesema sisi tunataka masufuria ndio tuwe tunaenda tunapikia watu labda katika shughuli zao.
Marigedi.
Okay. Marigedi.
Marigedi, yes.
Yeah. Kuna wale wa Marigedi hapo Ziwa la Ng'ombe pia tuliwasupport.
Yeah. Ama wenye viti, yeah.
One, having mwanzo tukianza tulipata changamoto because kulikuwa sasa watu wanafungua group, ukiwapa pesa they disbanded that group.
Ewe.
So we changed the policy.
Kila mtu ashike chake tuenzetu.
So we changed the policy. Sahii tunakuja tunaangalia established groups. Okay? Because groups ziko but they are not empowered. So Alfayo Nelson Hope Foundation iko na structure whereby tuko na membership na coordinators across the wards.
Okay.
Na we are working closely with the government department ya kuhakikisha kwamba wako na hizi data. So hizi groups ukishazi identify, we sit with them during their welfare meetings. We identify ni nini wanafanya and then we support them. Tunanunua hizo vitu. December yenyewe nili support 10 women groups.
Okay.
Furnitures tunawapatia kama hizo umesema marigedi na kila kitu. You go and sit with them, look at what they are doing.
Okay.
Wengine walikuwa wale wanashona shona hizi mikeka mikeka, you support them.
Mikeka ya
Wengine kuna Henzanini na Maenzano group kule Kadzandani, wao wana nini, wao wana bake zile keki na ni tamu, nilienda nkala kina mama.
Okay. Utatupeleka.
So you support them.
Yeah.
You get the point. And by the uchungu wangu ni I have little, but I witness a lot of a community that needs to be supported. So unaona ile kitu nakifanya kweli kina impact, but I feel like if in a position, ningekuwa kwenye position ya uwezo, walai watu wangeona maajabu hapa.
Bado
Sikudanganyi.
Inshallah kwa mapenzi ya Mungu.
Kwa mapenzi ya Mungu utafika. Na hayo yote ambayo kwamba umeyataja, unatumia nini zako ama kuna any?
I started by saying this. Tumeweka robust resource solicitation system ya kuhakikisha kwamba apart from the little we have, we have people of goodwill. Na ile inatusaidia kuendelea continuously, hatupotei kwenye ramani.
Kuendelea, yeah. Okay.
Yes, definitely mimi ndio vision bearer, so I must have the larger chunk katika contribution.
Lazima uwe mbele.
Okay.
Na najivunia.
Sawa.
Good.
Sasa
Mungu akubariki.
hapo kwenye foundation nataka kutoa kidogo nikurudishe kwenye barabara ya masomo yako tukielekea kumaliza.
Yeah.
Maana namuona director ananipiga vimulimuli.
Director anataka kuharibu tamu.
Manake unajua sasa hivi juzi tu bajeti ilisomwa na hii ni barabara yako ya masomo.
Yes.
Ilisomwa na Waziri Mbadi
Mbadi.
Mbadi.
Na mswada unaitwa mswada wa kifedha ule.
Wa mwaka
Finance bill.
Finance bill.
2025 26.
Mtu atauliza bajeti yetu ni 4.2 bla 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 Trillion, alafu makadirio yao ya kukusanya mapato sijui mnaita fiscal na sijui nini hii nini
Trillion. Fiscal plan na hizo vitu zote.
ni 2 point, ni 2 point, wanategemea kukusanya 2.7.
Yes, yeah, trillion by that is internally local revenue.
Yeah, that's one. Na pengine na grants na nini labda watafika 3 point something ukiachana na madeni, because ile ambayo haijafika ni 936 billion.
Yes. True. True.
Wewe ni mtaalamu wa masuala ya uchumi, huwa tatizo liko wapi kwamba hatuwezi tukapanga bajeti ambayo inaendana na kile ambacho kwamba sisi tunapata?
Hiyo ni swali nzuri. Actually, that is a hypothetical question. Tatizo liko wapi? Kwanza, as an economist naweza nikasema sitaki, I would talk a lot about this, but I'm interested party. I'm within the system, so singetaka kuonekana kwamba mimi najichamba. I want to be noted. I'm loyal. But what I can say is this. I want to talk as a student, a scholar. There's what is called self-sufficiency. Self-sufficiency ni process ambayo unaweza kile uko nacho unakitumia na kinakuridhisha without kutafuta kwingine.
Okay.
Tungeweza kufanya audit, unaona vizuri, forensic audit, na kuhakikisha kwamba A lot of challenges ambazo zinafanyika kwa system, corruption ambazo zinakuja na mambo ya uvujaji wa pesa, ghost working, tukistreamline kila kitu vizuri, we would save a good chunk of money
Yes.
Wow.
kuhakikisha kwamba tume mop out excess budgeting.
Oh.
Tunaelewana?
Ah.
I would stop there.
Okay.
But next time tutaongea nyuma ya tent.
So tukimalizia, hatuwezi kuondoka hapa bila kuuliza hii swali kwamba kuna mambo mengi ambayo kwamba umeyataja, coming up with that foundation. So like yule mtazamaji pale labda ana wazo kama vile ninavyofikiria mimi pia. Kuna kitu chochote ambacho kwamba unapania kukifanya huko mbele? And that's why umeanza na Yeah.
Okay. Okay, ni hivi. First nimesema kwamba if in a position of ability naweza nikafanya makubwa sana.
Kweli.
Lengo langu kwanza, madhumuni ilikuwa ni kuprove a point na kucreate a difference.
Ndio.
Kuhakikisha mimi, by the way, tulikuwa twaishi Moroto. Imagine my mama alikuwa anaenda mpaka kwa Kajembe kule.
Ah.
Yes, kwa Kajembe.
Moroto ile ya kule.
Kuna Moroto ya huku ya Chuda, sasa hii ya huku.
Na Moroto ya Chuda.
Oh,
Sasa unapata kwamba wanaenda mpaka Changamwe, wanaenda mpaka Jomvu. Kuna time kuna jamaa alikuwa na town clerk alikuwa anaitwa Tabman Otieno.
Tabman Otieno. I know the Yes.
Yes, you know the dude. Mamangu alikuwa anapanga line hapo. Tumesaidiwa na Balala, huyu Abdul Swamad, wakati first time yake amenisaidia.
Wow.
So what I'm trying to say is this. My vision is to create a society that has services in dignity. We don't have to put a modern mother to be walking into offices begging in order to make his son a great person. Hiyo ndo kitu ningetamani iwe katika jamii. Na nikasema in my own small way nitaanzisha shirika kutry ku prove that narrative. Challenge ni kwamba when you do that, people read politics, alafu viongozi wengine wanakuja, instead of them now helping you kuanzisha wao, because they would start their project so that tufanye pamoja.
Kupump.
Wao sasa wanakuja wanasema mimi nataka uongozi. No. Yes, mimi ningetamani waje wengi, lakini waje na miradi. Mwingine aseme mimi nimeanza foundation ya scholarship. So mimi kwa scholarship yangu nitapunguza resources huko kwa sababu kuna mwingine, niweke maybe kusaidia youth reforms. Mwingine maybe aseme mimi nimeanza foundation yangu ya kusupport wamama, so that mimi kama Alfayo nipunguze kidogo juu anasaidika, nipeleke kwa scholarship. Ningefurahi sana because tunafaa ku complement each other, not to compete. Lakini sasa kila wakikuja wao wanasema mi nataka ubunge, mi nataka MCA. So unapata kwamba narrative ni ile ile, and I tell the community, let us shape this kind of narrative by trying to be deaf on them. You get the point? Tuwe na viongozi ambao wanaanza miradi. Now, if through this foundation we reach a point and say, because another role on my foundation hapa ilikuwa ni kushape leadership in Nyali. We wanted to create a foundation that sensitizes people on how to choose good leadership. You get the point?
Ah.
So if in the process of doing that tumefika pale mbele na in the analysis wakaniambia, mwana wetu, ebu umeshikilia vizuri, ebu shikilia kidogo.
Kwamba
Sasa kama nilitoka campus nikakuwa manager, why should I not?
Unajua hata nilikuwa nafikiria hiyo, there is leadership in you.
Yes. Why should I not do that?
Sasa kwa nini na wewe usubiri mpaka wananchi wa Nyali waseme kwamba wewe nenda?
Kwani Kwani wao wana nini, mimi nina nini? Eh? Ama amani vipi bana?
Wakisema hiki kitu tumekupa usukani ndio huu.
So, by the leadership, I tell my people leadership is a resource. Yes. What is a resource? It is an endowment. A resource is anything that bring a lot of goodness to the community. Now, the setup in economics, we have the setup is that we have limited resource against competing ones. So then it means leadership is limited. It's a prestige. Ni kitu ambacho hufai kuweka kwa mtu shagala.
Bagala.
Ni kitu ambacho mnafaa kuzishika hivi. Ukikiweka kwa mkono wa mtu anajielewa, jamii na ukikiweka tu kwa mkono wa mtu ajielewi, 5 years wasted.
Tunasema mtu ambaye yuko kishelebehenga shelebehenga.
Now, if you put it in a good hands, many orphans will go to school.
Yes.
Many empowerment groups zitakuwa.
Zitakuwa.
Nyinyi media mtakuwa na kiongozi ambaye anashikika, ambao ukimwambia bwana, mi nataka kamera, utakuja tu kwa ofisi, atasaidika.
Yes.
Wow.
Bas.
You get the point?
Roho ameniambia 2027 huenda Roho ananiambia.
Ah, roho amekuja haraka.
No, Roho ananiambia. Yani from this conversation, eh?
Yes.
Ehe, roho
Roho ameniambia.
Yes.
amekuonyesha.
Yeah.
So that is it. And by the way, I'm a representation of my people. You see the young man that I work with. One thing I said, sita Mungu amesaidia, sitasema hata sasa najiweza, nikaenda kutengeneza marafiki wanajiweza huko nikadharau vijana.
Okay.
Hawa kina Amani hawa ndio nitatembea nao.
Yeah.
Now I'm a representation of their aspiration.
Okay.
Yes.
Huyu Amani angependa kuwa na big media house, ataweza tu kama kuna good leadership.
Thank you.
Hii hapa, hii mnaanzisha, mngependa within a short time muwe hata na 10 million views na iwe media house, itawezekana
Yes. Yes.
Amen.
through good leadership.
Amen.
Amen.
Si ni hivyo?
So kwa sekunde kidogo tu uweze kuzungumza na yule kijana pale, sio wale ambao kwamba wanatoka humble background, maanake nimesikia ikiwa wewe umeweza kusaidiwa na watu na leo hii umekaa
Yeah, kabisa. Kuzungumza na kijana.
Okay.
hapa na una ndoto ya kufika mbali zaidi, then yule ambaye kwamba sasa hivi anakutazama na yeye unamjaza na lipi?
Asante sana. Asante. Hujambo Nyali, mimi ni kijana wenyu Alfayo Nelson. Nafurahi kwamba nimeitwa kuongea maswala tata, maswala muhimu ambayo yanagusa jamii yetu. Leo hii nimekuja kukupa imani. Mimi nimekuwa katika jamii ambayo ni ya kichochole na nimeweza kuona changamoto. Changamoto ni kuwa tusipokuwa pamoja hatutoweza, kwa sababu kila unapogonga milango huwa wanakuona kwamba wewe sio mmoja wao, wanakupiga vita, wanaona huyu mbona si mmoja wetu, anatafuta nini hapa, hebu mpelekeni kule mbali. Inabidi tuwe pamoja kwa minajili ya maslahi yetu. Na katika jamii ya Nyali tukatae siasa, tukaribishe uongozi. Let us invest in leadership. The opportunity cost will only be politics, and politics inaturudisha nyuma. Politics is seasonal. Leadership inakaa na nyinyi all the time. Wakati mimi nakuja kwa mlango wako, wakati wewe umefiwa, huwa nina swali moja tu: marehemu alikufa kwa sababu gani? Ni ugonjwa gani ambao umemmaliza? Je, mimi kama mwanashirika naweza nikafanya nini ili wengine wasikufe? Lakini mwanasiasa atakuja kwa mlango wako akwambie, natoa huu mchango ili umkumbuke siku ya debe. Tukatae siasa, to invest in leadership. Asanteni wenzangu.
Yes. Haya, okay. Wewe umeipata hadubini ya elimu, fursa na burudani. Kama ni kusoma umesoma, fursa imejengeka, na burudani tumepiga vikwaka, bila shaka umefurahi. So hatuna la ziada, ameongea mengi, amemaliza. Mimi ni Barisa, upande huu.
Mimi niite Meza and asante sana mheshimiwa, all the best in what you're doing.
Thank you. God bless you.
Yes.
And I wish you all the best, by the way.
Thank you. Thank you.
Anytime you need me, I'm always there.
All right.
Thank you so much.
Thank you.
Bye bye.